Ndota.
Wewe chula kisingeli. Njoo hapa. Kaa chini hapa. Shamba sana ni mademu. Mpendeke, sijui labda sijui mfanyeje, sijui mtu labda atoe nani zake akupe ukae nazo nyumbani tujue kama mnapendwa. Hivi nyinyi mademu kwamba jinsi gani, kwamba jinsi ilivyo, yaani kwamba kinamna gani, kwamba ipo vipi ujue. Hivi kutaka wewe mwanaume labda ujue kwamba anakupenda ufanye vitu gani, yani labda kwa mfano, au awe na muonekano gani?
Kwa nini?
Kwa nini dawa za malaria? Ila kwa nini hiyo nishajua kwamba wanamaanisha nini. Yaani kwamba ukitaka kuwa mwanaume wako kwamba ujue anakupenda, yani anajua hapa anapendeka, yani si unajua. Yaani hata nifanye unajua kabisa mimi mpenzi wangu ananipenda. Nimfanyie kitu gani?
Ah,
Sasa mna vipi? Inabidi kwa maana kwani wewe huna mahusiano labda kusema kwamba hujawahi kuwa na bwana hivi au kuwa na bahasha ambaye mnashanyantana tu afu mnaachana kwamba lakini mnapendana, unajua kabisa mimi mnayo akinifanyia kitu fulani kwamba anakuwa jinsi gani. Unajua nyinyi mademu mnazingua sana nyinyi mademu. Nyinyi mademu nataka mturudishe tulipokataa, tulipokimbia ni. Sisi maisha hapo hatuyawezi. Kwa nini hampendeki? Eh? Kwa nini yani vani hamfadhiliki, hampendeki, sijui mfanye vipi yani. Kila kitu mtu anakufanyia, si unajua. Anakuzingania kila kitu anafanya kwa ajili yako. Lakini kumbe akiondoka huko nyuma afanya kumuonga tu, au sio?
Kwani umefanyaje? Una shida?
Tena zaidi ya shida. Natamani kukwambia, naogopa kukwambia.
Niambie basi. Eh?
Achana nayo tu. Nimekuita hapa kwa niaba ya kukuuliza hivyo tu. Unajua bwana, maana una kisemu chako na kihangaika hapo, sijui unataka ukiweke wapi, sijui utajua wewe. Wewe fanya mpango, jikatae, jichenge. Unajua kwa sababu wote nyinyi ndio wale wale. Stika. Wewe si ulikuwa unaenda huko? Kuna mapepe wewe. Unakuwa waoga. Alafu kumbe washenzi tu. Mademu mbuzi me. Wale keka shambani hapa kana kula majani na kula supu.
Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi, sina mwingine, ni wewe.
Bwana sitaki.
Unaenjoy? Unaenjoy mwenyewe.
Sasa kwani usiingie na wakati nimeenda pamoja.
Kwenye vile vitatu hichi cha ngapi?
Cha kwanza
Cha pili kilikuwa? Cha pili si tushakimaliza jana usiku. Hivi unakumbuka ile siku ya kwanza mama?
bado kimoja.
Nakumbuka ile first day nakutongoza mwenyewe. Yaani hivi kwa nini mwanzo ulikuwa unanikazia sana?
Niko naona aibu tu.
Aibu wapi wewe? Alafu mimi nishakusoma. Yaani kama ulikuwa unanitaka hivi, ila kama vile ulikuwa unajifikiria, yaani unanitaka unitaki. Mimi si nishakuelewa. Sasa hapa sikia. Hapa nataka tushindane. Tunazama chini, tunapiga mbizi mpaka kule.
Ah, sitaki.
Hutaki?
Ndio.
Sasa mimi nataka. Yaani tunashindana. Mshindi leo siku atachagua afanyiwe nini.
Mimi sitaki.
Hutaki? Ngoja sana nikuzamishe.
Sitaki.
Tunaondoka. Moja.
Nenda wewe kwanza.
Niende mimi. Mimi napiga mbizi mimi.
Nenda.
Oh. Ukisikia mabaharia mabaharia, mimi ndo baharia mwenyewe sasa.
Toka hapa.
Mimi nitoka South mpaka huko kwa kuzama ndani ya maji tu. Nikuonyeshe. Awe, koma.
Uongo.
Sina ujanja huo.
Nenda wewe unaweza.
Ujanja huo sina.
Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Sina mwingine, ni wewe. Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Nitakupenda mpaka siku watanizika.
Samahani, najua tufahamiane, ila kuna kitu kimenisukuma nije niamshe mawazo kidogo.
Sawa, niambie.
Kwa kawaida mimi sio mtu wa kuanzisha mazungumzo kwa mtu ambaye simfahamu, ila nilipokuona nilihisi kuna nuru ambayo macho yangu yanataka kuendelea kuwatazama.
Kumbe.
Ndio, na si kwa uzuri wako tu, sura yako ina utulivu fulani, tabasamu lako kila kitu kinafanya mtu ajisikie yupo sehemu salama.
Asante sana.
Kusema ukweli, toka natoka kule nilijizuia kutokuja hapa, lakini nikasema moyoni, kama sitasema leo nitajutia. Kwa hiyo nimekuja kukuambia, wewe ni mwanamke wa kwanza kwa muda mrefu sana umenifanya nisahau kilichonileta hapa.
Hiyo ni sifa kubwa sana kwa mtu ambaye humjui.
Labda ni kweli sikujui, ila wakati mwingine moyo huanza kuona kabla akili haijaanza kuelewa. Moyo wangu umeniambia nije nikusalimie.
Wewe ni mtu tofauti kidogo.
Walau ningepata nafasi, ningependa nikufahamu zaidi. Ningependa nijue kitu gani kinakufanya utabasamu, nini kinakufanya ukasirike, na ndoto gani ambazo huwa unaziwaza kila siku. Na imani ungekuwa mtu sahihi sana katika maisha yangu.
Labda ningependa ujue, ila kwenye moyo wangu kuna mtu ambaye nampenda. Na tayari tushapanga mengi zaidi katika maisha yetu.
Mume,
Hapana. Ni mpenzi wangu tu, ila nampenda sana.
samahani. Basi wacha niheshimu maamuzi yako, nisiwe sababu ya wewe kuusaliti nafsi yako au mapenzi yako.
Asante sana. Wewe ni mtu tofauti. Maana wangekuwa vijana wengine wangeendelea kung'ang'ania.
Samahani kama utojali, naweza nikakufahamu zaidi kupitia mawasiliano.
Namba simu unaweza ukapata, ila heshima heshima, kwa sababu nishakwambia na mpenzi wangu, kwa utaangalia na muda wa kunitafuta.
Sawa, mimi sina tatizo.
Sawa,
Sawa sawa. Ila unajua kuogelea?
amna noma tu.
Mama, kusevu nani?
Mai.
Aya, jina zuri kama malaika wa peponi. Okay, mimi nipo.
Hapo.
Sasa.
Nitakupenda mpaka siku watanizika. My love, kipenzi. My love, kipenzi. Nitakupenda mpaka siku watanizika. My love, kipenzi. My love, kipenzi. Sina mwingine, ni wewe.
Wewe. Wewe. Bali ya saizi.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Umemwona Ndota leo mtaa huu?
Hako sijamuona.
Una uhakika?
Na uhakika
Mbona kama macho yako yanadanganya?
sijamuona.
Toto twa mjini utu. Sina kachobe ng'ombe yete nize nafunye mahali. Na hene.
Wewe sasa hivi umekuwaje? Mbona simu zangu nakupigia upokei? Siku nyingine nikupigia hupatikani. Yaani kiasi kwamba hadi unanichanganya.
Hivi mimi nikwambie mpaka lini? Unajua yote umeyasababisha wewe mwenyewe. Yaani tangu siku ile ya kwanza umeyasababisha mwenyewe. Nishakwambia kabisa usinipigie simu mpaka nikupigie mimi. Siku ile tumepanga appointment vizuri, umeiharibu. Unapiga simu mbele ya mke wangu na akapokea. Unafunguka kabisa, unajimaliza. Unategemea mimi ningefanya nini? Na nilishakwambia usifanye chochote mpaka mimi nikutafute. Sasa una ulichokifanya. Sasa unanipigia simu mbele ya mke wangu, kapokea, kasikia kila kitu ulichokuwa unakiongea. Mpaka appointment tukaivunja siku ile.
Hata kama una mke wako. Kwa hiyo mimi sikupendi. Basi kama yote ni shida, bora unioe. Ili mradi yote haya yaishe. Mimi sipendi, yani nakutafuta hupatikani. Mara siku nikukupigia, mara simu sijui inaita tu haipokelewi. Mimi nashindwa kukuelewa, yani nashindwa kukuelewa kabisa. Mimi hata ukinioa mke wa pili sawa tu. Maanake hata wewe mume wangu mwenyewe mimi simuelewi.
Unajua unachokiongea kama ukielewi. Yaani kama unakikurupukia hivi. Hivi mimi leo nikuoe mke wa pili kweli? Mimi nakupenda, yani nakupenda zaidi hata ya mke wangu. Na wewe mwenyewe unafahamu hilo. Tangu siku ya kwanza nilishakudhihirishia jinsi gani nakupenda. Na unafahamu. Yaani ukija ukiniambia kuhusu swala la ndoa itakuwa ni vigumu, alafu itakuwa ni haraka sana. Hem, tujaribu kutengeneza kidogo hata muda uendeende kidogo, nimtafutie visababu yule mwanamke, at least nawe hata umtafutie visababu huyo mtu wako. Yaani ili tukianza maisha ya ndoa tusiwe na vipingamizi vingine pembeni. Hivi uone kama itakuwa tatizo mimi nikuoe, mumeo atanichukuliaje mimi au mimi mke wangu atanichukuliaje? Sio hivyo bwana.
Kwa hiyo
Sasa hivi itabidi niwahi nyumbani. Maana nafikiria kabisa atakuwa ameshafika. Sawa.
sawa, lakini basi usirudie yale yale unayofanya.
Shaanza.
Alafu nimekumiss wewe. Sikia. Kesho haitopita. Yaani kesho haitopita. Tutapanga appointment tukutane sawa. Alafu nimekuandalia bonge la surprise.
Wewe usiniambie.
Muone. Sasa sikia. Usikae hapa. Chomoke chako.
Haya, poa.
Ndota, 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 Ndota,
Karibu kijana.
Asante mwalimu. Nimefika hapa kwa sababu kuna mtu namtafuta anaitwa Ndota.
Mtota.
Anaitwa Ndota mwalimu, amenichanganya sana huyu kijana, ni kila ninapomtafuta sioni mafanikio yoyote.
Karibu umefika. Sasa shida yako ni sio kubwa. Unaelewa?
Ndiyo mwalimu.
Sio kubwa, lakini naomba, maana kuna mizimu inayofanya kazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tutachoma udi, utazungumza naye atakusaidia.
Nisaidie mwalimu, kwa sababu mle kwenye begi kuna kitu cha muhimu na cha thamani sana mwalimu.
Haina shida ndugu yangu.
Naomba nisaidie mwalimu.
Hilo limeisha. Karibu.
Asante sana.
Chonde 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 chonde. Chonde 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 chonde. Chonde wakulu karibu, wakulu karibu, karibu wakulu karibu. Chonde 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 chonde. Chonde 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 chonde. Chonde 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 chonde. Wakubwa karibu, wakubwa karibu. Yeah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana kijana.
Asante sana mwalimu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu kabisa.
Ndiyo.
Shida yako imeisha. Kabla hujafika hapa, nilimweleza Kiti kwamba kuna mtu atakuja.
Ndota, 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 Ndota. Ndota, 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 Ndota,
Ndiyo mwalimu.
Sio sawa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo nimefika, nitatue tatizo lako. Haina haja ya kunielezea. Sio sawa eh?
Ndiyo mwalimu.
Haina haja ya kunielezea. Shida yako naijua, umeibiwa, si ndio?
Ni kweli kabisa mwalimu.
Shida yako imeisha.
Nashukuru.
Unaelewa eh?
Ndio mwalimu.
Huyu kijana ni muuni sana.
Yaani wanamuogopa sana mtaani mwalimu. Yaani mimi mwenyewe.
Naona ni muuni sana. Kwa hiyo umefika, umezunguka hapa, umefika.
Ni kweli mwalimu.
Sio sawa kijana?
Ni kweli kabisa.
Huyu tutamkomesha.
Yaani naomba iwe hivyo mwalimu.
Au mwenyewe ulikuwa unatakaje?
Yaani mwalimu, mle kwenye begi kuna kitu cha thamani sana mwalimu. Yaani naomba tulitatue hili tatizo mwalimu. Huyu kijana ni mkorofi sana, mtaani anamuogopa sana. Yaani kila ninapoenda kumuulizia, yaani wengine huenda wanajua, lakini kwa sababu ya ukorofi wake na utata wake ndio maana anaogopa kunielekeza. Ndio maana nimekuja kwako mwalimu, najua mambo yataisha mwalimu.
Lete mkono. Imeisha hilo.
Nashukuru mwalimu.
Hilo aisha.
Asante.
Sawa?
Ndio mwalimu.
Umefanyaje?
Limeisha mwalimu.
Limeisha.
Nashukuru sana.
Sawa?
Ndio mwalimu.
Mtoto hawa siku hizi fanya unaoni sana. Dunia tutawafundisha. Sawa?
Ndio mwalimu.
Aha. Unajiangalia wewe na media usio. Mbona umekata?
Hamna, sio kitu cha muhimu.
Haya. Pokea, huwezi jua, huenda kuna issue ya muhimu.
Hamna, si unajua watu wa vikoba, yaani wakikupigia mara moja wakikukosa hawachoki. Lazima wapige muda wote.
Vikoba? Si uliniambia mwezi uliopita umemalizana nao, vikoba vipi sasa?
Kuna deni kidogo lilibakia.
Hata kama kuna deni. Nimepiga tena. Na umeniambia kuna deni limebakia. Unashindwa kupokea simu kwa sababu ya madeni. Mimi si mumeo.
Ndio.
Sasa kama ni mumeo sina haki ya kujua madeni yako. Issue ya madeni, mimi mume wako nikijua kuna ubaya gani?
Hamna ubaya.
Maira, pokea hiyo simu.
Achana nao, tuendelee.
Uko sawa? Naiomba hiyo simu.